Ya kesho na kesho kutwa, kwa maana tarehe 11 mwezi wa 9 na tarehe 12 mwezi wa 9 ni mitihani ya darasa la saba. Wanafunzi wa darasa la saba kwa nchi nzima watafanya mtihani tarehe 11 na 12 baada ya masomo yao ya miaka 7. Sasa kwa upande wetu wa Shinyanga, wanafunzi hao nao watafanya mitihani hiyo, na niseme kwamba tunazo shule za msingi 654. Shule za msingi ni 654 ambazo wanafunzi wake watahusika kufanya mitihani. Katika hizo shule za serikali ni shule 593. Shule za serikali 593 na shule za binafsi private schools ni shule 61. Jumla ni shule 954. Watahiniwa wanategemewa kuwa 45,693. 45,693. Kati ya hao wavulana ni 19,528. 19,528. Wasichana ni 26,165. Haya mambo, hili jambo huwa haya au hili suala la upande wa kina mama tunavyoendelea juu linapungukia wapi? Si mmeona kwamba darasa la saba wasichana ni 26,165, wavulana ni 19. Na kwa hiyo tuna imani kabisa kwamba ni kitu cha kujifunza hapa kuhakikisha kwamba wasichana hawa ni wengi wakati wamaliza kidato cha sita, wanapomaliza darasa la saba, halafu wanatakiwa waendelee kuwa wengi tunapomaliza kidato cha nne, waendelee kuwa wengi tunapokuwa tumemaliza kidato cha sita na wanapoenda university. Sasa moja ya mambo ambayo tunajitahidi kuangalia ni kwamba wanapokuwa wamemaliza darasa la saba au wamehitimu darasa la saba wanakuja kupotelea wapi? Hilo ni jambo ambalo tunataka wote sisi kama jamii tujitahidi kuhakikisha tunatafuta sababu. Na mitihani hii itatumia lugha mbili. Kuna mitihani itatolewa kwa lugha ya Kiingereza kwa wale watu ambao wamekuwa wakisoma kwa kutumia lugha ya Kiingereza, na kuna masomo na kuna mitihani itatolewa kwa lugha ya Kiswahili kwa zile shule ambazo zimekuwa zikitumia lugha ya Kiswahili katika kujifunza. Kwa maana hiyo basi kutakuwa kuna aina mbili hizo kulingana na lugha, na kwa lugha zote ya Kiingereza na Kiswahili zinakubalika katika nchi yetu katika kufanya shughuli hizi za kitaaluma. Maandalizi yamekamilika ikiwa ni pamoja na semina za walimu watakaosimamia, na walimu watakaosimamia ni 3339. Walimu 3339 watahusika katika kusimamia. Sasa mambo mawili ninayoomba na rai. Kwanza nataka nitumie nafasi hii kuwapongeza wanafunzi wote ambao wanafanya mitihani kwa uvumilivu wao mkubwa. Tunajua idadi hii tukiangalia nyuma sio iliyoanza darasa la kwanza. Ziko baadhi ya shule au baadhi ya maeneo wanafunzi wale walioanza darasa la kwanza sio hao wanaomaliza, watakuwa wamepungua. Na kwa hiyo wale wanafunzi waliovumilia pamoja na changamoto zozote ambazo zilitokea, naomba nichukue nafasi hii kwa niaba ya serikali kuwapongeza sana. Lakini la pili, kuwatakia kila laheri katika mitihani yao, nikiamini kabisa watafanya mitihani hii na nikiamini kwa muda wa miaka 7 wameiva, watafaulu vizuri ili kuendelea na kidato cha kwanza. Serikali imejiandaa vizuri sana katika kuwapokea wanafunzi hawa Januari mwakani, na kwa hiyo tunaamini kabisa watakaojitahidi wakafaulu, tunategemea waendelee kuingia, wataendelea au wataingia kidato cha kwanza mwakani. Tunachokiomba kikubwa ni ushirikiano kati ya wazazi na mamlaka zinazoshughulikia swala la elimu. Wazazi watusaidie sana kuandaa wanafunzi wao, wahakikishe kwamba wanafunzi hawa wanapata wakati mzuri wakati huu wanapofanya hii mitihani, na waweze kufika shuleni kwa wakati, na watakaporudi waweze kupumzika kwa wakati ili waendelee kumalizia masomo yao siku inayofuata. Lakini tunaomba sana na tunatoa rai kwa wazazi, kwa walimu na hata kwa watoto, wasijiingize kwenye udanganyifu wakati wa mitihani. Wasijiingize kwenye udanganyifu. Walimu tunawaomba, kama ni kufundisha, wamefundisha vya kutosha, na mwisho wao ni leo hii. Nafikiri mwisho wao ulishafika, wala sio leo. Kwa hiyo wasitoe nafasi yoyote ya upendeleo ama ya kuwasaidia Mtoto katika kufaulu mtihani. Tutapata watoto ambao sio wale tuliokuwa tunawahitaji kwa kuwatahini. Vile vile tunawaomba wazazi nao wasifanye hivyo. Lakini zaidi vile vile tunawaomba wanafunzi au watoto wasikubali kufanya mambo ya udanganyifu. Wasipewe vikaratasi wakaambiwa, wasifundishwe wakaambiwa huu ndio mtihani, ila wategemee yale waliofundishwa tangu walipoingia darasa la kwanza. Lakini kwa upande wa wazazi, wazazi hawa tunao wazazi wa aina mbili. Tunao wazazi ambao wa aina tatu. Tuna wazazi ambao wana imani kabisa kwamba watoto wao wameiva na wanawaandaa vyema kwenda kwenye mitihani na wanawatunza kuhakikisha kwamba wanamaliza mitihani vizuri. Hilo kundi la kwanza na tunalipongeza sana. Kuna kundi la wazazi ambao watajiingiza kwenye udanganyifu kwa kutaka kutafuta tafuta majibu ya masomo ili wawasaidie wanafunzi. Mengine watapewa kudanganywa kwa sababu na huko nje humo kuna vishoka. Kwa hiyo tungeliomba wazazi wasijiingize katika utaratibu huu. Lakini kuna wazazi wengine ni bahati mbaya sana, wao kwao wasingetaka watoto wafaulu. Usiandike andike mavitu yatakao kusababisha ufaulu. Wewe nenda kakatekate tu, andika andika tu. Watoto wa kike, watoto wa kiume. Watoto wa kiume wanatakiwa wasifaulu ili waende wakajihusisha na uchungaji wa ng'ombe. Watoto wa kike wanatakiwa wasifaulu ili waje wakafanye kazi za nyumbani na pengine wazazi wawaozeshe. Hilo jambo sio sahihi kabisa. Acheni watoto hawa wafanye, waonyeshe uwezo wao na wasome kwa kadri ya uwezo wao. Pale watakapoishia, watakapofikia ukomo, ndio waanze shughuli zingine. Wachungaji wa ng'ombe, tungetaka wachungaji wa ng'ombe waliosoma. Na hapa kwetu Shinyanga lazima tujiangalie. Tuna mifugo mingi sana lakini haijaweza kuleta tija ya kutosha. Pengine ni kwa sababu wahusika wa uchungaji hawajaweza kuwa na uelewa mzuri wa kushughulika na mifugo hii. Kama tungekuwa na wachungaji wenye uelewa wa kutosha, pengine tungepata tija kubwa zaidi. Suala la kina mama, suala la watoto wa kike, tuwaache watoto wa kike wasome. Ni sehemu ya mahitaji yao na ni sehemu ya haki yao. Suala la kuolewa lina wakati wake. Suala la kutumikishwa, hiyo ni kinyume na maendeleo, ni kinyume na sheria za nchi. Kwa hiyo tuwaombe sana wazazi watie moyo watoto hawa wafanye jitihada. Kwa upande wa shule za private tuna tatizo moja. Shule za private zina tatizo moja, zina ushindani. Mimi ushindani sina tatizo. Hata shule za government zina ushindani, wote wana ushindani. Lakini upande wa government ukiangalia, kuna mahala ambapo wakifanya hiyo shughuli wanaifanya fair kwa baadhi ya kwa shule zilizo nyingi. Lakini kuna baadhi ya shule hasa za private, shule ni zote, lakini hasa za private wana mahangaiko ya kutaka watoto wafaulu kama sehemu ya kuitangaza shule. Na kwa hiyo baadhi ya shule hujiingiza kwenye udanganyifu. Shule itakayogundulika tutaifungia. Shule itakayogundulika tutaomba taratibu zichukuliwe, ichukuliwe hatua kali, na ikilazimika kama ni mazoea yao, basi hiyo shule ifikie hatua hiyo. Kwa shule za private, za government nazo kwa kweli hatua itachukuliwa, na hasa kwa walimu. Tusishindane kwa kuwafanyia udanganyifu watoto. Tuache sasa watoto waonyeshe ukweli. Tuonyeshe watoto waonyeshe ukweli wa kile walichojifunza. Tuache kufanya mbinu kama za baadhi ya timu zetu hapa Tanzania. Wale kuwa wamefanya mazoezi ya kutosha, lakini siku ya mchezo bado wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Tusianze kufanya mambo hayo. Watoto wameshafanya mazoezi miaka 7, inatosha sasa, tuwasubiri tuone. Tusiwapeleke kwenye taratibu ambazo sio sahihi. Mimi nawashukuru sana, nawatakia kila laheri wanafunzi. Nawashukuru sana kwa walimu watakaohusika kufanya kazi hiyo, na ili siku hizo mbili zikiisha, basi tukija hapa tuseme mambo yameisha sawa sawa, watoto wakaendelee sasa kusubiri matokeo. Na hapa niombe sana kwamba watoto hawa wasipotee, watoto hawa wasiende kwenye shughuli ambazo hatuzihitaji, watoto hawa wasipelekwe kwenye machimbo, watoto hawa wasifanyiwe vitendo vingine vyovyote. Hata kama wamehitimu darasa la 7, bado ni watoto, tena watoto wanaotunzwa, tena walio chini ya uongozi wa serikali kwa maana ya kielimu, mpaka matokeo yatoke. Na matokeo haya yakitoka, tuwaone watoto waliofaulu wakienda shuleni.
Lakini kwa wale ambao hawatabahatika, bado kazi, jitihada zinafanyika kuhakikisha kwamba wanaenda katika vyuo mbalimbali ambavyo vitakuwa mahususi kwa ajili ya kujipatia elimu. Hamu yetu ni kuhakikisha watoto wote wanaomaliza darasa la saba kwa kadri inavyowezekana wanaendelea mbele, ama kwa masomo ama kwa elimu nyingine yoyote ambayo itawawezesha kujijengea nafasi nzuri ya kushughulikia au ya kufanya kazi ama ya kupambana na maisha yao.